Tuanzie na mechi ya Yanga ya Kongo.
Nikianza ni kwa mechi ya Yanga ya Kongo na TP Mazembe, ni mechi ambayo kile walichokipata Yanga ndicho walichokuwa ni wanakihitaji kukipata. Hawakuhitaji kupoteza mchezo, walikuwa wanahitaji wapate pointi 3 au kupata pointi 1 kwa sababu ni ya ugenini. Lakini ukiangalia msimamo ni kundi la Yanga ulivyo, unaonekana bado msimamo upo wazi. Kwa hiyo pointi 1 walioipata Yanga ni pointi ambayo imewapushi sasa kuwarudishia morali na hali ya kujiamini ni kuja kufuatia mechi yao ya marudiano Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao kipindi cha kwanza ulionekana ni kama upo down sana, ila kadri dakika zilivyokuwa zinakwenda ndipo ni tempo ya mchezo ilikuwa inapanda. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani kwamba wachezaji walionyesha kwamba kweli ni wanautaka mchezo, kwa sababu hata baada ya kufungwa lile goli hakukata tamaa, ni waliamini kwamba mpira dakika 90. Mpira dakika 90, filimbi ya mwisho ya mwamuzi ndio itakaoamua. Twendeni tukapambane, tusubirie filimbi ya mwamuzi itakapopulizwa kumaanisha mchezo umeisha, nini tutakuwa ni tumekivuna. Utulivu wao, ni kujiamini kwao, ni kumesababisha kabisa kwamba Yanga wapate ni walichokipata kwa ile ni pointi 1. Lakini kama ni wangepoteza hali yao ingezidi kuwa mbaya katika msimamo ni wa kundi. Lakini pointi 1 anakuja kurudiana nyumbani, akipata zingine pointi 3 atakuwa na pointi 4, atasogea juu ni kupata sehemu alipo.
Kwenye tactical inaonekana kocha wa Yanga alianza na Khalid Aucho kiungo wa chini, akaja alikuwa na Duke Abuya, alikuwa na Mudathiri haya basi. So Clatous Chota Chama alikuwa nje, Aziz Ki alianzia benchi, Clement Mzize alianzia benchi, alikuwepo na Maxi Wanyani, alikuwepo vile vile na Kennedy Musonda. Kocha wa Yanga alikuwa anakitafuta nini?
Kwanza kocha wa Yanga alihitaji ni kumiliki eneo la katikati, ndio maana umeona ameanza na Duke Abuye, amekuja na Khalid Aucho, amekuja na Mudathir. Kwa hiyo anaonesha jinsi gani kwamba alihitaji ni kumiliki ni eneo la katikati na alihitaji ni kupitia pembeni, kwa sababu Kennedy Musonda ni aina ya striker ambao ni mzuri anapotokea ni wide, sio mzuri ni kwenda kusimama. Kwa hiyo ukishakuwa na Aucho, ukishakuwa na Duke Abuye, hawa wote ni wazuri ni kwenye mipira mirefu. Kwa hiyo ndio maana alianza na ni Kennedy Musonda, huku nani akiwa anafanya ni kazi chafu, Max Nzengeli akiwa anafanya ni kazi chafu pale. Kwa hiyo ni kocha ni wa Yanga alionyesha jinsi gani kwamba nahitaji nimiliki eneo la katikati, alafu nitumie mipira mirefu kutokana na aina ya striker ambao ni mzuri ni kwa mipira ya kutokea pembeni. Kwa hiyo ina maana kwa kutumia Khalid Aucho na Duke Abuye watakuwa wanasambaza mipira mirefu, huku ni Max Nzengeli akiwa anafanya makosa yote ambayo ni Musonda atakuwa anayafanya.
So ukiwaangalia Yanga baada ya watu wote hao kucheza, lakini kocha akaona sasa ni muda mwafaka nifanye hesabu niingize watu ambao wataweza kuishambulia TP Mazembe baada ya kufungwa goli moja. Anafanya hesabu, anaingia nani? Aziz Ki, anaingia Clatous Chota Chama, anaingia Prince Dube. Yanga anachomoa goli, timu inabadilika. Siri kubwa ya mabadiliko hayo yalisababishwa na wachezaji walioingia ama Mazembe walishachoka?
Ukiangalia hesabu aliyoifanya kocha ni wa Yanga kupitia ni mechi ya TP Mazembe, ilionekana kwamba sina cha kupoteza kwa sababu tayari nishatanguliwa ni goli moja, sina chochote cha kupoteza. Ni aina gani ya wachezaji ambao nahitaji ni kuwatumia? Ukimuona ameingia Prince Dube, ameingia Clatous Chota Chama, ameingia na Aziz Ki. Clatous Chota Chama anasifika kwa utulivu wake na anasifika kwenye pasi za mwisho na ni mtu ambaye anajiamini sana anapokuwa ndani ya 18. Ni kadhalika anaingia Aziz Ki, ni mzuri ni kupiga mipira inayodondoka, Aziz Ki ni mzuri. Kwa hiyo ilimlazimu amuingize Prince Dube kwa sababu ni aina ya striker ile ile ya Musonda, kwamba anahitaji atoke pembeni, anahitaji kukimbia eneo kubwa la uwanja ili ni kuhakikisha anawavuruga ni mabeki ni wa TP ni Mazembe. Ukiangalia hata ni goli na linapopatikana ni aina gani ni ya utulivu iliyopatikana ni kwenye ni safu ya ushambuliaji. Aziz Ki, Clatous Chota Chama, unaongeza na combine ya Prince Dube, anasawazisha goli. Credit ni kwa hesabu ya mwalimu wa Yanga, alitumia akili nyingi, ile ndo mbinu ambayo ni kocha wa Yanga alihitaji ni kuitumia ni kipindi cha pili.
So Unafikiri nini? Unaiona wapi Yanga inaweza kufuzu kwa mechi tatu ambazo amebakiza? Anahitaji alama 9. Kwa Yanga jinsi inavyocheza, unaiona Yanga ikifuzu kwenda hatua robo finali?
Narudia kusema kwamba kundi la Yanga bado lipo wazi, yaani mpaka dakika hii mtu ambaye ameshajihakikishia nafasi ya kufuzu ni Al Hilal Omdurman, kwa sababu tayari ana pointi 9, ameshinda mechi zake tatu. Huyu ndio ana 100, ana asilimia 95 ni ya kwenda ni robo finali. Lakini ukimchukua TP Mazembe, ukimchukua Yanga, ukimchukua SM Alger, hawa wote wanaonekana kwenye kundi ni bado liko wazi, kwa sababu TP Mazembe ana pointi 2, Yanga ana pointi 1. SM Alger ana pointi 4. Ina maana kama Yanga atashinda mechi yake na TP Mazembe atakuwa na 4. Mechi ya do or die itakuwa ni mechi baina yake na SM Alger, kwa sababu SM Alger atakuwa na 4 na Yanga atakuwa na 4. Kwa hiyo sare pekee mechi ya SM Alger Yanga haitwa mfeva. Ili mfeve zaidi anatakiwa apate pointi 3. Ukichukua na 3 za Mazembe na ile moja, maana atakuwa na pointi 7. Atakuwa na 100 ya kuingia robo finali, kwa sababu mechi yake ya mwisho anakwenda kumalizia na Al Hilal Omdurman, ambapo Al Hilal tayari ashafuzu ni kuingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo kundi bado liko wazi, mpira ni dakika 90. Bado sijaikatia ni Yanga tamaa, na imani kocha akituliza akili, hesabu zikiwa nyingi na wachezaji ni wakitoa 100% ya performance yao, na iona Yanga ni kwenda robo finali.
Watu wengi, mashabiki wale wengi wanatamani kuiona Yanga ya msimu uliopita ikicheza kama ilivyokuwa inacheza msimu uliopita. Yanga hii wanatamani kuiona kama ile Yanga msimu uliopita. Unafikiri sasa hivi Yanga inaperea kitu gani ambacho haionekani ikicheza kama msimu uliopita, au mabadiliko ya kocha au kitu gani?
Ni kwanza ni wasi mashabiki ni wa Yanga ni pamoja na uongozi kwamba mabadiliko yoyote ni yanapotokea ni katika mfumo mzima ni wa maisha, kwani kuna kuwaga na athari na faida zinapotokea. Wao inachotakiwa ni wamwamini mwalimu na wampe muda mwalimu, kwa sababu mwalimu ni mgeni. Haitakuwa rahisi ni kubadilisha mfumo wa uchezaji. Taratibu taratibu ni kadri inapokwenda ndivyo atakavyoanza ni kuibadilisha timu. Kwa ni kocha msingi ni wasikate tamaa. Hawezi akaja ni mwalimu mpya alafu akaanzia performance ilipoishia misimu mitatu nyuma ni kuendelea msimu ni wanne. Na tukumbuke kwamba misimu mitatu ya nyuma Yanga ni wametumia energy kubwa, ni wametoa nguvu kubwa ndani ya misimu mitatu, ni back to back. Kwa hiyo ni muda, ni wachezaji sio ni maroboti. Nafikia hatua kwamba mwili unakataa, kwamba akili inataka lakini mwili bado unakataa. Kwa hiyo mashabiki ni wa Yanga ni wasihi wawe ni wapole, wampe ni mwalimu muda na wakumbuke na watambue kwamba mpira ni dakika 90. Hakuna mtu anaingia na mahesabu yake uwanjani. Filimbi ya muamuzi ya kwanza na filimbi ya muamuzi ya mwisho ndiyo ambayo inatoa ni taswira nzima kwamba ni wapi ni Yanga inapokwenda. Ni kwa hiyo ni wasihi mashabiki wa Yanga watulie, ni wapunguze pressure, wasimpe pressure ni mwalimu kubwa ya kusababisha ni kuharibu ni mechi zilizobaki.
Mechi inayofuata Yanga anacheza na Mazembe next week. Unaona Yanga akipata alama 3?
Tukienda kwenye uhalisia kabisa, Yanga hana historia nzuri na uwanjani wa Benjamin Mkapa. Ukweli upo hivi.
Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba alama 3 anazikosa.
Hapana. Mimi si muumini ni wa kutoa ni matokeo ni kabla ya mchezo. Mchezo wa mpira ni dakika 90. Siwezi nikakaa na kalamu yangu nikafanya mahesabu kwamba Yanga anaweza nikupoteza alama 3. Sio kweli. Ila bali dakika 90 ndizo zitakazotoa alama za Yanga. Cha msingi dakika 45 za kipindi cha pili ni ambazo Yanga nizicheza Kongo ni kutafuta sare hadi ni wakaipata, ndio dakika 90 ambazo Yanga anatakiwa aje azicheze katika uwanja ni wa Benjamin Mkapa, kwa sababu ni uwanja wa nyumbani, mashabiki ni wa Yanga, mashabiki wake, uwanja wake, kila kitu anacho yeye, yupo katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo nina imani performance aliyoonyesha ni kipindi cha pili, akija ni kuicheza ndani ya dakika 90, naiona kabisa Yanga akipata ni pointi 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.